Hakikisha kwamba unamlilia Mungu.
Make sure you cry to
Thank you Jesus.
Be blessed. Uinuliwe Bwana,
Hallelujah.
hakuna mwingine kama wewe Yahweh.
Asante Yesu.
Asante Bwana. Ulisema naposhindwa Bwana, nikuite Bwana. Asante Bwana, inua tu mkono wako tunapoenda kumwabudu Bwana, kwa sababu anasema tunaposhindwa tuite jina lake, tuite neno lake Bwana.
Mpendwa, inua mikono yako. Oh. Yesu anaweza, Yesu.
Ulisema Bwana. Asante Bwana. Hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Oh.
Ulisema ninaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema nawe nakuita leo Bwana,
Imba kwa sauti mpendwa.
usiniache peke yangu Yahweh. Unaponiacha wachawi wataniona wewe. Usiniache Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Asante Bwana. Ee Bwana, ulisema wewe
Mpendwa, imba kwa nguvu.
niache
Imba kwa moyo wako mpendwa. Kuna jambo lenye Mungu anatenda katika maisha yako. Oh.
Bwana,
Nisikie Yesu.
usiniache Yahweh. Bwana ulisema,
Mtu aendelee kumwabudu Mungu. Mwabudu tu Mungu mpendwa. Weza kunena kwa moyo wako. Hautashindwa. Oh.
Kuna wakati Mungu anapokuita unastahili uachilie neema yako kwa Bwana. Ni nani kama siye Yesu? Achilia tu roho yako na ufungue roho yako,
Mpendwa, nena na Mungu.
achilia neema,
Ufungue neema, ufungue moyo wako.
usijifinye, usiongelee chini chini.
Unastahili kwa Bwana.
Kama sio Yesu hatungekuwa hapa. Asante Bwana, asante Yesu. Wapi mimi kweli kama sio wewe, sijui mimi ningefikaje hapa Bwana. Umejawa na rehema na neema tele,
Umejawa na rehema Yesu.
umejawa na rehema na neema tele, umejawa na neema, na neema
Yako.
We want to speak over your life.
Huenda ni ndoa mpendwa inakusumbua.
Maybe you have a problem in your marriage.
Kila wakati unatoka kwa ndoa ukienda nyumbani.
Every time you leave your marriage and go back,
Huenda wapendwa ni magonjwa.
maybe sickness.
Yaani Mungu mwenye tunaabudu wapendwa, alimponya Naamani ukoma.
The Lord that we worship, He healed Naaman from leprosy.
Naamani alikuwa mfalme.
He was a king.
Naamani alikuwa amedharauliwa lakini ni mfalme.
People looked down upon him.
Lakini magonjwa yenye nakusumbua siku ya leo, mpendwa, kuja ukanyage mahali hapa tuweze kuzungumza, tuweze kuzungumza na Mungu, tuweze kunena jambo juu ya maisha yako.
There are a lot of sickness. Come here so that we can speak, so that we can talk to God, so that we can speak over you.
Magonjwa yaweze kukuondoka, roho za kuzimu ziweze kuondoka.
The sickness to leave, spirit of hell to leave,
Mambo ambayo yanakusumbua katika maisha yako, haijalishi ni mambo gani.
the things that disturb you, it doesn't matter.
Tuna mambo yenye ilikuwa inasumbua watu wenye ukoma wa aina hawakuwa na chakula, lakini imani yao ilifanya wakapata chakula.
There are things that disturb you, that you don't have food, but their faith made them to receive.
Hauna nini katika maisha yako?
What do you have in your life?
Hauna nini katika maisha yako?
What don't you have?
Je, mtoto ndiye anakusumbua?
Is it a child?
Unasema hauna mtoto.
You are saying you don't have a child.
Unasema umekaa kwa ndoa miaka 20 haujapata mtoto.
You have been in 20 years of marriage.
Mpendwa, watu wamekudharau kule nyumbani, watu wa jamii wanakuongelea kila wakati, lakini siku ya leo tunanena ya kwamba tumbo la uzao linafunguka katika jina la Yesu Kristo.
You don't have a child. People look down upon you. They are talking about you. But today we speak that you are in the name of Jesus.
Tumbo la uzao ambao walinena kwamba utapata mtoto linafunguka katika jina la Yesu.
That you are giving that they spoke you will not get a child. It is happening.
Walinena kwamba utapata ndoa, lakini sasa kwa uwezo wa Mungu, Mungu aliyeshuka kwa moto, wakati wa Eliya alishuka kwa moto, wakati wa Eliya alishuka kwa moto, manabii wa Baali wakaona kwamba walikuwa wengi.
They say you will not get married. But by the power of God, the one who came with the fire, he came with the fire. He came with the fire. The Father said they were Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Manabii wa Baali, manabii wa Baali wakajiona kwamba walikuwa 850 wakiwa pamoja na manabii wa Ashera, lakini Mungu anayeishi milele, Mungu anayeishi milele, Mungu Eliya alipoitwa Mungu Eliya hakuchukua hata dakika 2, hakuchukua hata sekunde.
The king of Baal, the prophet of Baal, they thought they are many. They were in the but the Lord who lives, the Lord who lives, the Lord of Elijah, when he called him, he did not waste time. He did not waste time.
Mungu mwenye tunaabudu, si lazima twende dukani tununue maji.
The one we worship, and we go to the one we worship.
Mungu mwenye tunaabudu, tunapomuita Mungu, Mungu anashuka anatenda.
When we call him, he comes.
Mungu namwaminia Mungu, niko na ujasiri na Mungu ya kwamba namtumikia, niko na ujasiri na Mungu ya kwamba anatenda, anafungua wanadada, anafungua wanadada, anafungua wanadada, haijalishi na magonjwa.
The one you can boldness. The one we worship, we can that has he delivers. He delivers the sister. Doesn't matter the sickness.
Nataka kutabiri kwa ajili ya maisha yako
I want to prophesy over your life
ya kwamba mambo yenye ambayo inakusumbua mpendwa, Mungu anaenda kusuluhisha kila kitu.
that whatever disturbs you, God is going to bring a solution.
Utakapomwaminia huyo Mungu atasuluhisha hayo mambo yote.
When you shall believe, He will bring a solution.
Wewe utembee tu kwa njia za Mungu.
Walk in His ways.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya huyu dada.
Father, in the name of Jesus. Oh yes.
Wewe ndio unajua mahitaji yake Bwana.
We bless you, Lord Jesus.
Naomba Mungu ama Bwana kwa uweza na mamlaka ambayo umenipa kwa ajili ya huyu mwanadada Bwana, naamrisha Mungu ama Bwana mbingu ifunguke kwa ajili ya maisha yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
We thank you, my Father, in the name of Jesus Christ. Lord, I pray for in the name of Jesus Christ, whatever she trusts you for, you are going to deliver to her.
Mahitaji ambayo ako nayo, tamanio la moyo wake Bwana, Bwana wewe unasuluhisha katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Doesn't matter, my Father, how hard it may be. We trust in you, King of Glory.
Tumana kwa ajili ya maisha yake, tumana malaika Simba wa Yuda.
Nothing is impossible with you, Lord. May you send a helper in the name of Jesus Christ. We bless.
Inua mikono yako.
Just lift up your hand.
Tunataka tuweze kuomba Mungu aweze kutumana.
We want to pray the Lord to send to you.
Biblia inasema kwamba wale ambao wanatulinda na malaika,
The Lord is saying that
ule wakati malaika ndio wanatulinda.
the time the angels cover us,
Ule wakati wenye mpendwa uko katika hatarini, yaani Mungu anatuma malaika kwa ajili ya vita, ya kwamba tuweze kunena kwa ajili ya maisha yako.
the time that you are in danger, God sends angels that we may speak over your life.
Mungu aweze kukutumia msaidizi katika maisha yako, msaidizi.
God to bring a helper in your life.
Kama ni magonjwa yaweze kutoka, kama ni magonjwa tunaondoa kwa uweza wa Mungu, tunaondoa
If it is sickness, we take it by
Jina la Yesu.
Your marriage will
Ndoa yako itasimama katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Hata wale ambao wanapinga hawataipinga tena.
Even the people who contradict, the Lord has opened in the name of Jesus.
Maana Mungu ameshafungua njia. Baba tena katika maisha yake. Kazi ambayo anatamania kufanya Mungu atafanya.
In the name of Jesus.
Kama ni kazi yako Mungu atafanya. Kama ni huduma Mungu ama Bwana atafanya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, we bless.
Ninapowekea mikono Mungu ama Bwana, unasuluhisha katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the name of Jesus Christ.
Huyu ni mtumishi wako Mungu ambaye ulimuita.
Oh yes.
Mungu ama Bwana, unaenda kumuinua katika viwango zingine.
In the name of the Lord.
Unaenda kumuondolea majaribu Bwana.
In the name of Jesus.
Unaenda kumuondolea vita Mungu ama Bwana.
In the name of Jesus.
Unaenda kumsimamisha tena Mungu aliye mbinguni.
Oh yes.
Asante Mungu maana unatenda Bwana.
Oh Jesus.
Inua mikono zako. Tuko katika hali ya sehemu ya ambayo ni hatarini.
We are in a danger position.
Ule wakati wenye Roho wa Mungu anapotembea katikati yetu, unafaa uwe makinifu sana.
There is a time when the Spirit comes. You need to be keen.
Ule wakati wenye Mungu anatumana, unafaa uwe makinifu kwa ajili ya ile sauti, ili usiweze kusikia sauti ya mwenzako pale.
The time God sends you need to be keen for the voice, so that you cannot hear.
Uweze kuwa makinifu kwa ajili ya hiyo sauti.
You need to be keen.
Ni nani ambaye ni mmakinifu kwa ajili ya hiyo sauti?
Who is keen?
Nataka kunena kwa ajili ya maisha yako mpendwa, ya kwamba hiyo kazi Mungu atafungua tena.
I want to speak over your life. God will bring a job.
Hata kama ulifutwa kazi, lakini kwa sababu ya msamaha, Mungu anaenda kukuondolea ile ambayo ni vizuizi.
Even if you wasted because of forgiveness,
Sasa Mungu anaenda kukuinua katika maisha yako.
God is lifting you
Mungu anaenda kukutembelea mwanadada katika maisha yako, ya kwamba aweze kukuweka katika viwango zingine.
in the name of Jesus. In
Acha Mungu aweze kubariki maisha yako.
the name of Jesus.
Kama uko na jambo lolote katika maisha yako ambalo linakusumbua, acha Mungu aweze kulitimiza kwa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kama ni familia yako naiombea, na bariki familia yako mpendwa.
Oh yes. In the name of Jesus.
Acha Mungu aweze kutenda katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Oh, in the name of Jesus Christ.
Mungu anajua hitaji la moyo wako.
The Lord will know
Mungu anajua kwa nini umekanyaga katika hii madhabahu.
the name of Jesus.
Nami nanena baraka kwa ajili ya maisha yako.
Oh yes.
Acha Mungu aweze kutenda jambo katika maisha yako.
In the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu, naombea huyu mwanadada Mungu wa mabwana ambaye umemwelekeza mahali hapa.
Father, in the name of Jesus. Oh yes.
Mungu, unajua siri za machozi yake katika familia yake, unajua siri Bwana.
Oh Jesus. Oh yes.
Kasema kwamba tutakapokuita Bwana utashuka, utatenda kwa mamlaka ambayo umenipa na uweza Bwana. Nanena kwa ajili ya maisha yake Mungu wa mabwana.
In the name of Jesus Christ.
Kama ndoa Mungu wa mabwana, inua hii ndoa.
Oh yes.
Simamisha hii ndoa, Simba wa Yuda.
In the name of Jesus.
Ni nani kama wewe Ebeneza?
Oh yes.
Ukinguruma mapepo inaondoka.
Oh yes.
Ukinguruma ufalme wa giza unaondoka katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the name of Jesus.
Unajua haja ya moyo wake, unajua siri ya machozi yake.
You know what she does. You know, Father, in the name of Jesus.
Baba aliye juu mbinguni, fungua milango kwa ajili ya maisha yake, watoto wake Mungu wa mabwana, weka mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Oh Jesus. In the name of Jesus.
Asante maana ni Mungu umetenda.
Thank you.
Asante maana umeinuliwa Baba, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Oh yes.
Namuweka Mungu wa mabwana mke wangu katika mikononi mwako Mungu aliye juu mbinguni, na nena kwa ajili ya maisha yake Bwana, ya kwamba unajua siri ya machozi yake Mungu wa mabwana.
Oh Jesus. Oh yes.
Acha uweze kumweka katika viwango zingine, katika huduma ambayo ako nayo Bwana, aweze Mungu kwenda katika viwango zingine, aweze kukutumikia Mungu wa mabwana kabla kama ako hai Mungu wa mabwana, aweze kuwa na ujasiri katika hii huduma, na nena ujasiri katika maisha yake.
In the name of Jesus. Oh yes. In the name of Jesus. Oh yes. In the name of Jesus.
Nakatana na kila roho za kumdunisha katika jina la Yesu Kristo.
In the name of the Lord. In the name of Jesus.
Utamheshimisha mbele za wanadamu vile uliheshimisha watumishi wako mbele za wanadamu.
In the name. Oh yes.
Utampatia ujasiri kwa ajili ya hii kazi katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the name of Jesus.
Asante maana unatenda Bwana.
Thank you, Lord.
Hakuna usiloliweza, hakuna usiloliweza Bwana.
We bless.
Unatenda mambo ya ajabu. Inua mikono yako.
Just lift up your hands.
Sijui kama tumebakisha na mtu yeyote ambaye kuna hitaji, tusimfungie wapendwa.
I don't know if there is somebody that needs something.
Huu wakati wa kutembelewa unafaa uwe makini.
The time to be visited, you need to be keen.
Maana ndiposa Mungu, huu wakati ndio Mungu anakuja kuleta habari yake kwa ajili ya maisha yako
It is the time God is bringing a news for you
na kutimiza mambo mengine
And to make prosperous
Mambo yenye imekusumbua katika miaka hata ya 20, yeye anakuja kwa hii sekunde kwa ajili ya kutimiza.
the things that has disturbed you for 10 years. He can come in this
Yeye anakuja kwa ajili ya kusuluhisha, kwa sababu ni mwenye uwezo na mamlaka.
He will come to bring a solution because he is a God who is able.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono zako
Lift your hands
uweze tu kutulia mbele za Mungu.
and just relax before the Lord.
Biblia inasema kwamba
The Bible says,
and now the Holy Spirit always groan, yani analia kila wakati.
every time the Spirit of the Lord groans,
Ule wakati wenye uko na udhaifu,
the time that there is a weakness, He gives you strength.
yeye anakutia nguvu. Ule wakati mpendwa ambao umefika mwisho,
The time that it has come to an end for you,
yeye anaendelea kulia ndani yako
He continues groaning in you
na anakusaidia katika maombi ili uweze kuendelea kuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
and He helps you in prayer so that you can continue having good relationship with God.
Roho wa Mungu ametutia ujasiri, amekupa nguvu na uweza.
The Spirit of God has given us boldness, given us power.
Kuanzia siku ya leo mpendwa, natabiri katika maisha yako, acha Mungu aweze kukuinua.
From today, beloved, I speak over your life. May the Lord lift you.
Acha Mungu aweze kukupeleka katika hatima yako.
May the Lord take you to your destiny.
Kusiwe na vizuizi zozote katika njiani.
Let there be no obstacles.
Na hata kama tutakuwa na majaribu, Biblia inasema kwamba ameshatengeneza njia ya kupitia
And if there shall be temptation, the Bible says that He has made a way in your life,
katika maisha yako, katika shughuli za kila siku.
in every day-to-day life.
Na nena baraka, na nena baraka, na nena baraka.
I speak blessings. I speak blessings. I speak blessings.
Mpendwa, pokea baraka za Mungu,
Receive blessings of God.
akutende mema katika jina la Yesu Kristo.
May He do you good. In the name of Jesus, I pray.
Naomba na hata kuamini.